MTAANI Radio, sauti ya mtaa. 99.9 MTAANI Radio, sauti ya mtaa.
Ndani ya maji kuna maana ya kwamba kuna ukweli.
Mm. Kuna mamba kweli ni mgonjwa huko ndani. Manake monitor lizard ametembea huko ndani amemuona.
Eh, kuna at times anaweza kuwa ana test water aone the reaction ya wananchi na pia stakeholders.
Ndio. Mm.
Sasa ndio unaona president anakuja anasema ya kwamba hapana, kila ambacho alisema sio ukweli, but ni mtu ambaye anasema from the point of knowledge.
Mm. Ndio.
Yeah.
Si mtu ameropoka tu. Manake huyu ni mtu ambaye tumemwentrust na pesa zetu.
Si tu mtu ameropoka, si mtu ambaye ameroboka tu.
Ndio.
Hapa awali ulisikia taarifa zikisema ya kwamba kuna serikali haitakuwa na uwezo wa kuweza kugharimikia masuala ya mitihani ya watoto.
Na hiyo tukanyamazia tu.
Na tukanyamazia. Alafu
Na ni kweli sasa wazazi walilipa.
yeah.
Mhm.
Na saa hii anasema ya kwamba serikali haitakuwa na uwezo wa kuweza kugharimikia masomo ya bure ya watoto.
Ya watoto ndio.
So ni jambo ambalo ni la kututia sisi wasiwasi. Ni jambo ambalo kama stakeholders wa education tunahitaji kuwa worried so much.
Mm. Ndio.
Yeah.
Kisera. Je, hii elimu inafaa ikuwe ya bure ama inafaa kuna kiongozi mwingine ambaye anatoka katika ile inaitwa marginalized area. Nimemsikia ameamka anasema, "What do you need with that education? At the free education you need to pay so that uone kwamba hiyo masomo inakusaidia. Ati masomo ya bure haisaidii watu."
Ni
Na mtu ambaye anatoka katika marginalized area, mtu ambaye anafaa kuwa anasukuma, namzungumzia Women Rep wa Baringo.
unaona kitu cha kwanza, unaona hili swala linakuwa pushed politically. Kuna mtu ambaye wanasema hivi kwamba kutaka kuimpress their political masters.
Ndio.
Yeah, kwa sababu president amesema ama president ama mrengo fulani umesema hili, then kwa sababu tunamuunga mkono, tunahitaji kuhakikisha kwamba tunasema jinsi ambavyo anasema.
Mm. Ndio.
So unakuta kwamba kuna watu ambao tunachagua lakini hawana ufahamu wote priorities ambazo zinahitajika katika nchi.
Mm. Ndio.
Maana nilitarajia kwamba yeye awe wa kwanza
Maanake ametoka katika marginalized areas.
kuweza kupigia upata, aanze kusema ya kwamba hapana, kama kuna kitu ambacho hakifai kucollapse, kiwe cha mwisho kucollapse wakati serikali imecollapse, ni mambo ya education.
Ndio. Mm.
Ukiangazia saa hii the world ina consider, inatilia kipaumbele sana the current and the coming generation, the new generation.
Ndio. Mm.
Unaweza acha kuempower the new generation, eh? Unaweza acha kuempower. It begins with education. Naanza na masomo.
Ndio.
Kama taifa haliwezi likaempower wanafunzi, haliwezi likaempower watoto na masomo, kumaanisha kwamba hawazingatii kabisa kwa generation, kizazi ambacho kinakuja.
Ndio.
Yeah, so ukiangalia ati women rep anasimama kutoka Baringo na anasema ya kwamba zile shule ambazo watoto wao wanakaa chini ya miti, shule ambazo wazazi shule hazina walimu, kuna zingine hazina walimu, unakuta ya kwamba zingine hata hazina structures, alafu anasema ya kwamba hatuhitaji masomo ya bure.
Mm. Ndio. Ndio.
Ni jambo la kusikitisha sana, linavunja moyo kabisa.
Ni jambo la kusikitisha sana. Inavunja moyo.
Shule ambayo imekuwa ikilipa school fees ya shilingi 20,000, mtoto mwanafunzi ambaye amekuwa akilipa school fees ya shilingi 20,000, kumaanisha kwamba ataongezea 22,444
Mm. Ndio. Kwa ile ambayo amekuwa akilipa.
kwa ile ambaye amekuwa akilipa.
Kama amekuwa akilipa 7000 kwa mfano ataongezea 22,444. Ndio.
Ataongezea 22,444.
Ndio.
Na unakuta kwamba hata wazazi, kuna wazazi ambao wamekuwa wakipeleka shule zao kwa sub county schools kama Ndurarwa, kama hizi Riruta Satellite Secondary.
Ndio.
Unakuta hata kama ile kidogo ambayo mzazi alikuwa anapaswa kulipa, ulikuta kwamba alikuwa anang'ang'ana.
Ndio.
Kama mashirika tumekuwa tukiingilia kati kuhakikisha kwamba mzazi, mwalimu, hebu patie huyu mtoto nafasi asome, mzazi atakapotafuta hizo pesa kidogo hata za school fees na vitabu. Kuna watoto ambao tumeingiza shuleni wamekuwa hata wanatumia vitabu vitatu kufanyia subject zote.
Ndio.
Sasa hebu niambie, mtoto unamwambia kwamba aweze kulipa extra school fees, hataweza, ataacha shule.
Mhm. Ndio.
Aha, kutakuwa na visa vya mimba za mapema, kutakuwa na visa vya utovu wa nidhamu, maana kama watoto hawana anything to live for,
Ndio.
watageuka kuwa tishio ya usalama katika vitongoji duni. Skills. So tuta build na kugenerate hata skills kwa vijana Ikiwa watoto wenyewe hawaende kupata elimu ya msingi.
Kwa hivyo unasema siku za usoni huenda tukakosa maprofesa, tukakosa madaktari soma. Itakuwa na athari kubwa zaidi.
Kwa sababu most of these learners ambao wanahitaji misaada ni wale ambao wako deserving, ni wale ambao wanafanya vyema sana katika mitihani yao. Ya wale ambao wako na potential kuwa professors, ukiwapatia, yani when intervention has been made, utakuta kwamba huyu mtoto ana become mtu mkubwa sana in the community. But now wakati wanakosa ule ufadhili na wanakosa support kutoka kwa serikali, kumaanisha kwamba tunawanyima nafasi ya kuwa the way they've wanted to be. So tutakosa skills, tutakosa professor, tutakosa daktari, tutakosa zile professionals katika nchi yetu. Yeah.
Hii itakuwa na athari gani kiuchumi siku zijazo?
Siku zijazo unakuta kwamba uchumi utaweza kucollapse. Uchumi utaweza kucollapse, hatutakuwa na watu ambao who are in a position kupropel our country. But cha msingi mno ni kwamba tunawanyima nafasi watoto ambao wako deserving na wako na uwezo wa kuweza kuexcel katika masomo yao.
Na katika masuala ya kuimport labor, so itabidi sasa wananchi hawana chochote kile cha kujivunia.
Maana hata ukiona wanafunzi wakati kumekuwa na free education na unakuta kwamba serikali imekuwa ikifadhili hata hizi TVETs. Si ilikuwa inalipia mpaka TVETs. Unakuta kwamba kuna hata wanafunzi ambao walikuwa na join TVETs bure. Na TVETs imekuwa ikienroll wanafunzi wengi sana na wao ndio wamekuwa in a position ya kuweza kujitegemea vizuri sana. So kumaanisha kwamba pia hizo wanafunzi ambao wanaweza wakajoin TVETs na kujitegemea watakosa nafasi. Unaona? Watakosa nafasi, so kumaanisha kwamba hawatakuwa na uwezo wa kuweza kupata zile skills za kuweza kuwezesha kujitegemea katika maisha. Yeah.
Itakuwa vigumu kwa wao.
Itakuwa vigumu sana.
Kwa wao kuweza kujiendeleza katika shughuli zao za kimaisha pale.
Kusema tu kweli, mimi na wewe tutakubaliana kwamba wakati wa President Mwai Kibaki tuliona elimu ya bure, ile tu ya ukweli kabisa. But now as wakati muda umekuwa ukiendelea, tumeshuhudia wanasema ya kwamba kuna elimu ya bure lakini wanafunzi wanalipa pesa. Unakuta kwamba najua hiyo free education yafaa icover for exams. Lakini unakuta kwamba hata hii exams watoto wamekuwa ukilipa. So watoto wanalipa school fees, wanalipa extra fees mpaka unaanza kujiuliza elimu ya bure inatokea wapi? Unaona?
Ndio.
Alafu kuna walimu ambao nimeinteract nao wanasema kwamba kuna mwalimu amepata shilingi, kuna mwingine hapa tu hivi hapa aliniambia alipata 31,000 kama capitation, mwingine anasema alipata 8,000, na mwingine kuna mahali tulisikia kwa redio kwamba alipata 8 shillings kama capitation.
80.
8. Anapata kwa account an extra 8 shillings kama capitation. So unakuta kwamba as much as tumekuwa tukisema ya kwamba kuna shule zinapata capitation, but still hazijakuwa zikipata enough.
Ndio.
So wakati shule hazipati enough, nini ambacho watafanya ili kwamba kuhakikisha kwamba kuna learning sessions shuleni? Utakuta kwamba watahakikisha kwamba watoto wanafadhili, wazazi wanafadhili masomo ya watoto.
Ndio.
Watoto wanalipa school fees, shule zitafute njia mwafaka ya kuweza kuhakikisha kwamba learning sessions zina run.
Nini ambayo umeona imebadilika katika sera hiyo?
Unakuta ya kwamba pia wazazi hawana document ambazo zinawafaa kuchukua kupata birth certificates. So huo ni mzigo ambao kwanza shule zinakumbana nao. Alafu ikikuja ya pili pia wale ambao wako nayo bado hawapewi, si unaona? Na shule yafaa ihakikishe kwamba inapeana hii elimu kwa kila mwanafunzi. So unakuta kwamba shule already zina feel uzito, inawafanya mpaka inakuta kwamba wao wanaanza kutafuta njia mbadala ya kuweza kuhakikisha kwamba kuna ufadhili katika shule zao.
Ndio.
Yeah.
Asante sana. Shikilia.
Mtaani.